Kwa upande wa pale Msimbazi, tunaambiwa Chama nje mwezi mmoja na kuikosa michezo mitano. Kiungo fundi wa Simba Clatous Chota Chama hataonekana kwenye mechi wala mazoezi kwa mwezi mmoja kutokana na majeruhi aliyoyapata kwa muda mrefu. Sasa kupitia Talent TV ni kwamba tunafahamu star huyo kipenzi cha mashabiki aliyekuwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 50 akiwa RS Berkane ya Morocco akucheza dhidi ya Namungo kule Ilulu, Lindi pamoja na Ruvu Shooting juzi Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa na kuibua minong'ono kwamba hana maelewano mazuri na kocha wa Simba Pablo Franco tangu mechi ya Yanga iliyomalizika kwa matokeo ya suluhu bila ya kufungana. Sasa Talent TV tunafahamu kwamba Chama aliyesajiliwa kwa shilingi milioni 700 kule Berkane ni majeruhi ya mguu wa kulia chini kwenye maungio ya ugoko na eneo la kukanyagia, yani enka, iliyokuwa inamsumbua tangu alipokuwa anacheza RS Berkane. Kama atapona kwa wakati atarejea uwanjani Juni 16 dhidi ya Mbeya City na atazikuta mechi dhidi ya Prisons, Mtibwa Sugar na Mbeya Kwanza. Chama mwenyewe alipoulizwa alijibu na kusema kuwa hakuna shida nyingine yoyote kwenye timu inanifanya kuwa nje zaidi ya majeraha, alisema Chama na kuongezea kuwa sipo katika uwanja wa mazoezi wala mechi kutokana na shida hii, na ila benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na viongozi wanafahamu naendelea na program maalum ya mazoezi ya gym. Hayo ndo maneno aliyezungumza Chota Chama ama mwite Triple C. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Kwa habari za michezo na burudani, basi hakikisha unakaa na sisi mubashara kabisa ili uweze kupata updating zetu za michezo na burudani. Mimi niseme kufikia hapo sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.